Amepigika kwa awamu yake, si ndio? Ndugu zangu, kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Devota Minja, ni mgombea wa makamu wa rais kupitia Chama cha Ukombozi wa Umma. Nimesema niwasalimie Kisongo, niwasalimie na niwaombe tuungeni mkono tukapumzishe CCM. Tukapumzishe CCM ndugu zangu. Nchi nzima CCM imefanya watu sasa havieleweki, au vinaeleweka ndugu zangu? Kila Mtanzania amepigika kwa awamu yake, si ndio? Ndugu zangu, kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Devota Minja, ni mgombea wa makamu wa rais kupitia Chama cha Ukombozi wa Umma. Nimesema niwasalimie Kisongo, niwasalimie na niwaombe tuungeni mkono tukapumzishe CCM. Naye binti yenu, dada yenu, mtoto wenu yuko pale, si mnamuona ndugu zangu? Si mnamuona mashine ile? Muungeni mkono, muungeni mkono ndugu zangu, aweze kuibadilisha Arumeru Magharibi. Sawa sawa ndugu zangu, miaka 64 hospitali hakuna dawa. Hivi nyinyi wanawaambia tarehe 29 mkatiki kwa sababu gani? Mkatiki hospitali kuna madawa? Mkatiki ndugu zangu, wafanya biashara wa taifa hili wanahangaika, kodi lukuki kila mahali. Mkatiki kitu gani? Nendeni mkafanye maamuzi magumu kwenye sanduku la kura, tuipumzishe CCM, imetosha. Semeni CCM imetosha. Na niwaombe hata wale waliokuwa Chadema msione aibu. Adui yetu ni Chama cha Mapinduzi. Tuunganisheni nguvu ndugu zangu, vyama vyote vya upinzani, tukaipumzishe CCM. Miaka 64 imetosha. Nawaomba sana, wakija hapa na mabango yao mkatiki, waambie mkatiki kitu gani? Mkatiki leo wakina mama tunanunua watoto hospitali. Mama ukienda kujifungua unabeba mabegi, utafikiri mtoto anaanza kuanza kidato cha kwanza. Ubebe kanga, ubebe madawa, ubebe sijui vitenge, ubebe viwembe, ubebe sindano, ubebe beseni, ubebe vidumu vya maji. Miaka 64 CCM imetusaidia nini? Unganeni na sisi jeshi la ukombozi, tukaikomboe Tanzania. Namna pekee ya kuikomboa Tanzania ni kupiga kura nyingi, kura nyingi kwa Chauma. Tuwanyime CCM kuendelea kuongoza taifa hili. Anatosha hatoshi? Wangapi tuko tayari kumpa kura? Wangapi? Nyoosha mikono na vigelegele, kina mama, kina baba, asanteni sana. Ndugu zangu, niwahakikishie Kisongo, safari hii tumejipanga Chauma. Msiwe na wasiwasi kuhusu wizi wa kura. Safari hii tutalala nao ulalo ulalo. Sawa sawa. Ng'ombe atakavyolala ndivyo atakavyochinjwa, si ndio? Safari hii haibiwi mtu ndugu zangu. Tuna majeshi ya kutosha. Na ninasikia kuna baadhi ya kata eti wameamua kuwaengua madiwani wetu ili wao wapite bila kupingwa. Iko hivi, kwa kanuni za sasa, huwezi kama uko mgombea peke yako unakuwa na kura mbili. Unakuwa kwenye sanduku la kura ya udiwani, kura za ndio na kura za hapana. Sasa kwa kuwa wameondoa madiwani wetu wa Chauma, ukikutana na diwani wa CCM, pigeni kura za hapana nyingi, ili kusudi turudi uwanjani, ngoma irudi uwanjani, twende tukachague udiwani upya. Kura za hapana zikiwa nyingi kwa udiwani wa CCM, maana yake ngoma inarudiwa. Sawa eh? Lakini mkikuta kuna diwani wetu wa Chauma, pelekeni kura nyingi kule. Mkikuta CCM linataka kuendelea kupita bila kupingwa miaka 64, piga hapana nyingi ndugu zangu. Alafu ukifika pale kwa mbunge sasa, binti yenu na Sinyari, wekeni kura nyingi.
Ndio washindwe pa kwenda kuiba, si ndio? Alafu pale juu kwa Rais Mwalimu amewahi kutokea Mwalimu Nyerere, sasa tuna mwalimu wa Chauma, Mwalimu Salum Juma. Unakuwa umemaliza, si ndio ndugu zangu? Msiwe na wasiwasi, ngoma hii safari hii maji ya shingo yako CCM. Na ndiyo maana kazi waliobaki nao ni kubeba watu kwenye malori, ni kubeba watu kwenye matrekta kuwapeleka kwenye mikutano. Ngoma imewakatalia ndugu zangu, haijawahi kutokea. Mimi nimekuwa mwandishi wa habari wa ITV miaka mingi, nimeshiriki chaguzi nyingi, sijawahi kuona wananchi wanasombwa kama ng'ombe nilivyoona mwaka huu. Unaona mikutano imejaa, watu wanabebwa kwenye malori, watu wanabebwa kwenye matrekta, hakuna huduma za afya, hakuna dawa hospitali. Kataeni ndugu zangu, kataeni, kataeni, fanyeni mabadiliko, inawezekana. Fanyeni mabadiliko. Hiyo mikutano ya watu wa kubebwa na matrekta isiwatishe. Pigeni kura za ukombozi, tutazilinda, tutasimama nazo, tutatangazwa, tutaiondoa sisi. Sawa sawa ndugu zangu, sawa sawa ndugu zangu, tuko tayari kwenda kwenye mapambano. Wangapi tuko tayari kwenye mapambano? Wangapi tuko tayari kwa ajili ya mapambano? Asanteni sana. Mimi nitarudi tena hapa kuongoza mapambano.